Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Kimwani Kusini mkoani Dar es Salaam wameiomba serikali kuwapelekea huduma ya maji, kwani kwa sasa wanalazimika kuamka saa 9 usiku kufuata maji ya visimani. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema wanashangaa maji ya bomba kuwepo eneo jirani la Nzasa, huku eneo lao kukiwa hakuna maji.
Kwa huku kwa kweli tuna shida ya maji, yani tunahangaika. Tulikuwa tunaomba msaada angalau mtuwekee mabomba, kwa sababu kuna shida ya maji. Asubuhi saa 10 watu tunaamka kuhangaikia maji, watoto pia wanahangaika kwa ajili ya maji. Kwa hiyo tunahitaji maji.
Huku kuna shida ya maji kwa ufupi. Tunahangaika kwanza shida ya maji, pili shule ziko mbali. Watoto wetu wateseka kama nini. Na sisi wazazi hali zetu ndio kama mnavyotuona.
Shida yetu sie kubwa hapa maji ya DAWASA na kisima kipo Mzasa, sio mbali. Sie shida yetu tunapata shida, tunaamka saa 9 kutafuta maji. Kwa hiyo shida yetu sisi ni tupate mabomba ya DAWASA. Tunapata tabu.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza wameelezea changamoto mbalimbali zinazowakabili na kuiomba serikali kuwasaidia kuzitatua. Wakizungumza mbele ya mbunge wa jimbo hilo Stanislaus Mabula wakati wa mkutano wa hadhara, wametaja baadhi ya kero hizo kuwa ni miundombinu kujengwa chini ya kiwango na baadhi ya viongozi wa kata hiyo kutowasaidia katika changamoto zao.
Hata diwani wetu anapita pale, kero anaziona, lakini anaficha. Kuna kipisi kidogo ambacho kilijengwa kutoka kona ya jeshi pale kwenye geti la jeshi kama pisi kama mita 200. Yaani ndani ya ujenzi wanajenga mitaro inabomoka yenyewe. Wanafanya renovation na hakuna mitaro wanajenga, wanachokifanya wanachukua mawe wanapanga juu ya mawe mengine. Unaelewa? Alafu ukiwauliza kwamba hicho unachokifanya nini, kwa Kiingereza wanasema kwamba tunafanya stone pitting. So I don't know what stone pitting meaning for. Hata kama mimi sio msomi, I can tell you one thing. I'm not a knowledgeable person, but I know what I'm speaking for. Unaelewa?
Hawa kina mama unaowaona hapa wanahangaika sana wanapokuwa wamepata matatizo kwenda kwenye vituo vya afya. Kwenye vituo vya afya vile kuna watumishi. Wale watumishi wanajifanya Mungu mtu. Ukifika pale nakwambia mimi ni fulani. Sasa mimi swali langu linakuja hivi, Mheshimiwa Mbunge, hiyo ndio utendaji wa kazi au la? Maana hata ushahidi ninao.
Kuna mradi wa maji taka ambao ulianzishwa kwa sasa hivi inawezekana ukawa na miaka 3, na kwa sasa hivi tunaona mradi umesimama na namba mmetuwekea kwenye milango. Tunaomba tujue mradi unaendelea au umeisha, na kama unaendelea tujue ni lini unakamilika.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa mtaa wa Mbezi Beach, makazi mapya mkoani Dar es Salaam, wameomba serikali iweze kuchimba mchanga ambao umejaa pamoja na kuweka kingo kwenye mto Mbezi ili mvua zinapoanza zisije kuleta maafa. Wakiongea na EATV, baadhi ya wakazi wanasema mvua zikianza kunyesha maji huwa yanaingia kwenye nyumba zao, hivyo serikali ikichimba na kuweka kingo kutapunguza athari kwenye jamii.
Ombi letu si kwa serikali iweze kutusaidia hapa, ifanye utaratibu, miundombinu ikae sawa kama inavyoonekana, mazingira hayapendezi. Kwa hiyo mvua ikija, mvua zile kubwa, hapa panakuwa papitiki.
Tunahofia sana sana mazingira ya kwetu, maji mara nyingi huwa yanatokea, maji yanakuja kwenye nyumba zetu. Kwa hiyo changamoto yetu kubwa ni hiyo, na tulikuwa tunaomba kwa serikali kama inaweza kutusaidia kutoa ule udongo katikati ya mto na kuweka pembeni, kwa mfano kutengeneza kama kifusi.
Mto Mbezi ni mto mkubwa sana, umetoka mbali sana. Kuna ujenzi wa miundombinu ambayo imefanywa na serikali yetu. Kwa hiyo asilimia kubwa wameelekeza mitaro kwenye mto Mbezi. Sasa hili jambo ndo ambalo limesababisha mpaka mmomonyoko huu kutokea. Hivyo sasa tungeomba endapo kama tungepata wafadhili wakatujengea kingo kama za mto Ng'ombe.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.